Kuna taarifa ya kifo mtaipokea, na hii itakuwa nusu mlingoti.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha Mheshimiwa David Cleopa Msuya, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Nilivyosimama hapa madhabahuni kabla sijaanza kufundisha, kuna kitu nimekiona, ndio maana mwanzo mkaniona it's like nazunguka. Kuna kitu kinaenda kutokea kwenye hii taifa. Tunatakiwa kuomba. Nimeona nchi Tanzania ikiwa katika maombolezo. Hii Tanzania inaomboleza. Hii Tanzania nimeona inaomboleza. Ninaona mpaka tamko nusu mlingoti linapita. Nilivyoingia tu hapa madhabahuni nikasimama hapo, I saw the spirit of death moving in this nation of Tanzania. Nimeona roho ya mauti imezunguka. It's like imezunguka Tanzania. Then nikaona tangazo, kuna taarifa ya kifo mtaipokea, na hii itakuwa nusu mlingoti. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itakuwa nusu mlingoti.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha Mheshimiwa David Cleopa Msuya, makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea leo tarehe 7 saa 3 asubuhi katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Hayati Cleopa David Msuya ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu ndani na nje ya nchi, ikiwemo katika hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya Mzena na kule jijini London nchini Uingereza. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 mwezi huu wa 5. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali. Poleni sana Watanzania.
Hii Tanzania nimeona inaomboleza. Ninaona mpaka tamko nusu mlingoti linapita.
Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 mwezi huu wa 5.
Na hii itakuwa nusu mlingoti.
Bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 mwezi huu wa 5.